What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in Ramula. We are working on this beautiful 3-bedroom house. The journey we have started here is plastering journey, and I felt we have already started. I want to show people what it entails when it comes to plastering. You know, we have people outside there who think that plastering ni kununua simiti na mchanga peke yake. Plastering ina entail vitu mingi, and that is why I'm here today. I just want to showcase, niwaonyeshe ile nyumba tunafanya hapa. Behind me you can see that beautiful house. Tumemaliza mambo yake ya roofing. Now the house is ready for plastering. We have started the journey. I want to show you what plastering entails. Watu wasikuwe tu wanafikiria ati plastering ni mambo ingine magumu magumu. You see the house, we started the house. I always tell people all the time that we must always do it right. When you do it right, it becomes easy, inakuwa rahisi kwako, inakuwa mambo yako inakuwa rahisi kidogo. Sawa sawa. So the house is here, it is amazing as you can see. Nyumba yetu iko amazing, iko safi kabisa. We have done the roof the right way, we have done the foundation the right way, we have done the walling the right way. The work that is going on here is just recommendable, and I'm glad even where my client is, he is happy about the work he is doing. Ye mwenyewe hajafika hapa tangu tuanze, but alisema mimi Isaac lazima nibariki mamangu. Na sasa kazi ndio hii inaendelea. As you can see, it is amazing. It's a perfect house. The owner of this house is someone great in the country, meaning nikifanya vizuri venye tunafanya kazi zetu, he will still recommend me to do his house. That is also, hiyo sasa ndio tunaanza kuomba kazi next. Hiyo nayo kazi lazima tuombe, kwa sababu wale vijana wangu naona nilileta wale walijenga nyumba kufikisha hapo kwa wall plate, nimeleta wa roof wamefanya, and their work is recommendable. So we are asking our client that next time usitusahau sisi tuko hapa, tupatie kazi. Isaac's Insights is a big family. When you support us, you support over. By the way, on a project, when you support Isaac, you are supporting over 100 families, because remember that journey, building your house from foundation to wall plate, doing the roof, na watu wanakuja tofauti tofauti, doing the plumbing and wiring, haya, doing the plastering. Sasa anza mambo ya rangi, weka gypsum, weka zile cabinets, hizo vitu zote ndio nyumba yako iishe. You have supported over 100 families in Kenya. So working with me, it's just amazing, and it is also easy because you can see client yeye mali yako anaangalia hiyo nyumba, na hiyo nyumba si ati tuna fake kitu. Hiyo nyumba ni reality, inakaa hivyo. This video is unedited. Tangu nianze kuongea, I can just turn this camera around muione, muone the compound. Compound ni kubwa. Someone was asking, is that 50 by 100? My dear, this is an acre of land, an acreage. I always say that if you have money in Kenya, wacha mambo ya kujenga kwa 50 by 100. Tafuta 1 acre, weka boma yako hapa. Sasa client akisha retire anaweza panda kasukuma kake mahali, anaweza fuga ng'ombe ya maziwa, so mambo inakuwa tamu zaidi. So this is a retirement home, a nice retirement home, very amazing, well done. Every factor inakuwa considered on this house. I'll be including ramp, but now the backside, but it's also upon client's decision. Sawa sawa, tuna discuss. Mimi nikifanya nawe kazi, tunafanya kitu inaitwa discussion kuhakikisha kazi yako inakuwa sambamba. You look at the house, amazing. So far so good. I know people will want me to tell them what it has costed our client up to here. I think if I'm not wrong, it's around two, it's over 2 million so far, because foundation hapa ilipepeta client kidogo, as you will all see. Sawa sawa, tunatapita around the house mpate tu kuiona. Now, what is this process of plastering? A process of plastering your house entails a lot of things. Number one, it entails fitting of your windows. As you can see, we are done with that part. Number two, it entails doing the infills. Wacha sasa niseme nikiwaonyesha, nisiseme tu na nimesimama mtu aseme hiyo ni AI. Sawa sawa, wacha nianzie huku. Mchanga iko hapa yenye tumeanza nayo kazi.
Mambo iko bulai on this side of the world. Here we go. Ngaje client sasa hapa you have to spend more, but by the way, this house, when it comes to staircase, I think ramp tunaweza weka hata hii side kwa sababu this one will be an open veranda, haitakuwa closed, but tutaivuruta nje 2 feet kama kawaida, staircase zicheze, halafu ramp tuweke on this side. Remember, we are building for our client's mom. Sometimes when I see some little things huwa nacheza kama mimi mapema. Nimeona mbao hapa, misumari zikiangalia juu inakuanga hatari kidogo. Inakuwa hatari kidogo, ni heri zijifunike. So let me go around, someone can get the view of our house. We are building this house as a team. Muendelee kuona mambo Isaac anafanya pande hii ya Ramula. Those are the windows. We did big windows for this house, except kitchen where nimeuliza Jack tuliweka dirisha 5, lakini naona ikiwa ndogo kidogo. You will see and also leave a comment. Tutaenda ku update. Sawa sawa. There we go. That is what is happening here. As you can see, hizo ni madirisha tumeweka. Nyumba iko na madirisha kubwa kubwa. Big windows. In Luoland they say madirisha maduong. There we go. Ndio hiyo majamaa hapo wako lunch. Hiyo sasa nasema hata nakula na hajashiba na hata hajaanza. The doors are here, they will be fitted today by the way. Hiyo ndio mlango. Stima tulisema kitokea inaweza ingia na hapo. Very essential, some of the things that we always do during plastering. So we go here, here we go. I'm thinking I'll be asking my client if possible tunaweza weka hapa ramp so that as much as we will have staircase on that front side, but it will be his decision because tunaweza weka hapa ramp ama hapa tuweke staircase alafu nyuma tuweke ramp. Sawa sawa. We said anytime we are working, let's consider people with disability. Lazima tuwaeke akilini, ni ndugu zetu. It hits everywhere, so inaweza hit hata kwenu. So tusiseme ni mbaya kufikiria vitu kama hizo, but it's very essential. Sawa sawa. And here we go. That's our veranda. It will be an open one. Coming here, tuko na sitting room. Sitting room ndio hii hapa. It's massive as you can see. Mambo iko namna hii. I've not started plastering by the way. We started with infills, kujenga hizo mawe venye zinajengwa hapo juu. Mnaona wanaendelea kujenga. Wameenda lunch but they are doing the ni tujenge hizi mawe za infills. Very important when you are doing your house. We have already fitted the windows. Sasa hizi madirisha, I always tell people that it's advisable you fit these windows during plastering. Ndio ule fundi anafanya, unajua ni mason mwenye anaweka windows. I went somewhere and someone was thinking Jack akishachoma madirisha tena yeye ndiye anaweka. Utaona maajabu ndugu yangu, because kuweka madirisha ina involves miti, kabiro and everything. Jack yeye ako nini kwa metal, so tunakuwa keen to we get it right. Yeah, to ensure that everything is okay. So this is our sitting room. These are our frames. Frames pia ni mimi nilileta hapa, zile frames zangu tunazifunika kwanza before tufanye fitting ku avoid mambo ya kuchafuka. I understand itachafuka kidogo kidogo, lakini hiyo sasa inakuwa rahisi than kuacha bure. Sawa sawa. There we go. That's our sitting room. Very nice, very spacious. I think I will call this a standard bedroom again. A standard 3-bedroom house, but mnaona mambo venye inaendelea. Then we have a corridor here taking us to the master bed, master on this side, alafu huku kuna common, and then we have our dining room here. Dining room ndio hii. Hizi mbao niliambia watu kule ofisini kwangu naziuza because I found that you find most people wanaanza kusumbukana. Hii ni mzuri, hii mbao ikulwe na mchwa. That is why I always like it. Ukijenga nayo hata mchwa ikiwa mtaa, huweza anza kupata mlango yako imeenda. Inakuanga very strong. It's one of indigenous trees in Kenya. Sawa sawa. We call it Luciola. So our client accepted, nikazinunua. He paid for transportation, please. When you buy, unalipia transportation. So Msifikirie ni mimi nauza 4500. Sasa wewe una transport kupeleka kwa your site. We have here our kitchen. This kitchen, hii dirisha ndio nilikuwa naangalia, naona iko nini sana, so I will be doing little updates here. Sijui kuwe kubwa kidogo, alafu mambo ikuwe sawa sawa. We have also another space here where I'm thinking niweke dirisha ama nisiweke, but I was looking at this kama itakuwa hapa, hiyo dirisha yetu ikiweza kuwa hapo, ina maana kuwa hiyo giza itakuwa hapa kidogo. So I'm contemplating if that remains, nitachoma hii ya hapa nilete tuweke hapa. All those, that is why I always tell people when you are working with me it's always easy, kwa sababu sasa si unaona timu yangu ndio ilifanya hii. Sasa tuweza anza kurudi kwa client ati tupatie pesa. No, we do it by ourselves. Sawa sawa. We have a pantry here. We introduced a pantry here just for storage purposes. Client atakuwa anaweka hapo vitu zake kidogo. This house will have an aisle. So tutakuwa tunaipanga venye inaingia hapa, but this one will be somehow small compared to the one that we have done on the other side of the world. Coming on this side, let me just come in. We have bedrooms. This toilet, I told people that I'll be enlarging it. Unaona ndio hiyo, tumeshaongeza hiyo size kidogo. Mambo yake sasa iko rahisi. It's upon me to tell my plumber that I want you on site, akuja afanye hizi updates na mtu wa stima. They are here in assemble, so they will be coming here right away. Sawa sawa. And then here we have our amazing bedroom, bedroom 1 iko hapa. Mambo ndio hiyo, plastering, infills ndio zile zinajengwa. Unaona hiyo mawe inajengwa hapo juu, ndio huwa naita infills. Very essential when you are doing your house, kwa sababu unajua watu huwa wanafikiria ile mbao tunaweka huko juu ya weatherboard ati bats zinaweza ingia kwa nyumba. No way, bats haziwezi ingia kwa hii nyumba kupitia huko. Pia huwa inasaidia after ceiling, aeration ya hiyo mabati inakuanga kwa hiyo space huko juu, and also the beauty that comes with it. Sawa sawa. So this is our first bedroom. We have our second bedroom here also with big window. Madirisha sisi tulijaribu kuwekea client madirisha kubwa kubwa, na ndio hizi hapa venye mnaona. Mambo iko sawa sawa. Let's go. Coming on this side, let me take you to the master bedroom. Also master bedroom, I have done the updates that I wanted. Master washroom imekuwa kubwa kidogo. This is our master bedroom. Windows fitted, very big windows, very nice windows. We said lazima madirisha nazo zikuwe kubwa. Hiyo nayo haina excuse. Sawa sawa. Lazima madirisha ikuwe kubwa ndio nyumba ikuwe tamu. Sawa sawa. For lighting purposes and everything. And remember, this house we raised the foundation. Foundation ya hii nyumba iko juu kidogo. However, let me just tell someone outside there. When we raise that foundation that way, mnaona the beauty that comes with that and also the strength of the house and everything. However, it comes with a cost. People need to understand that. Inakuja na cost kivyake. Sawa sawa. So utapata mtu lazima uspend more than ule mtu yake imebakia chini. Sawa sawa. And then here we have the master washroom now. Also updates have been done. Tumesongesha hiyo ukuta kidogo. Remember, I'm the person who did this work, so everything is within my alafu niliambia watu this house, I give client budget, yeye anatuma pesa, mimi sasa inakuwa kuhakikisha we work within that budget. I give a lot of clients quotation outside there, wanarudi kuniambia, "Ai Isaac, hiyo quotation yako tushapita sijui na pesa ngapi." But nikimkalisha chini umuulize, haya, hii ni nini ulinunua yenye haiko hapa? Mtu anakuambia, ai, na ni hizi tu vitu uliandika. What is not happening? Because when it comes to sourcing material, watu wanakuwa na changamoto. We will be helping people to do the sourcing of material, by the way, ndio watu wetu wajenge. Tunataka watu wengi wajenge. You look at that house, look at the foundation, well done. It was done well, well raised, yani iko juu vizuri. It's not questionable in any way. Kila kitu iko sambamba. Ukiangalia roof, it's high roof. Sasa ni kuambia client, ukiwa na hii mabati, yes, uko na kisima, Lakini ukijikaza uweke gutters, ukiweka gutters mambo yako itakuwa sawasawa, nyumba itakuwa imenyooka. Ukikaa hivi unaangalia nyumba unasema yes, I did it. Sometimes I always tell people that it's better be expensive but it fulfills your heart. Yani inakuridhisha. Ile matamanio yako inaridhika. That is why I always see some people asking, kwa nini niende Serena kukunywa chai mahali kikombe moja ni 3,000 na ninaweza nunua maziwa ya 50 bob na nipike chai? Hapana, kuna kitu inaitwa fulfillment. Sawa sawa. Good people, up to there, I have nothing to add but just to say thank you, thank you for your support. It's because that we are trusted with over 30,000 people. We have 34,000 subscribers on this YouTube channel. And it is out of that trust that we are getting opportunity to transform villages. Around here, nikipiga video, najua kila mtu hapa ningetembea. This is one of the unique houses that now exist. Roof well done, height iko juu, kila kitu iko juu. Now everyone is wondering, na hawa mafundi wanatoka wapi? Lakini sisi ni watu wa huku, tunatoka hapa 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 western part of Kenya, building everywhere. On Wednesday watu wa Meru nitakuwa nawafikia, watu wa Kitale niko na nyinyi kesho mpaka nitalala huko, alafu in the coming week again tunatembea Kenya mzima, tunajaribu kuhakikisha we transform villages, we transform the mode of construction, we try mambo ya mjengo ikuwe pia affordable in one way or another, as much as it may be. I always tell people that when you are doing construction, it only becomes affordable or good or less expensive if you do it right. Sasa kama hii nyumba yetu tumeifanya right, ile nini tu yenye tuna update pale, alafu tuna update sisi wenyewe, so si ati client analipia extra cost, ndio tu iko hapo. But if you do construction right, let me remind you, my dear sister, my dear brother, if you do construction wrong, it will be very expensive. Itakuwa very expensive na hautapenda. Yaani hiyo it's guaranteed. Ukifanya mjengo vibaya, renovation is very expensive. Hii nyumba ingekuwa tu ati sasa imefanyika vibaya, ati lintel inaanza sijui kugongwa ikalishwa aje, it can be very expensive. Unapata 300,000 imeisha, ukiangalia kitu imefanya ni vitu tu kidogo. That's why we are saying let's do construction right and everything will be okay. Good people, up to there, I say thank you so much. Thank you for your support and in everything that you do. Please put God first. Mambo yako yatakuwa sawa sawa, Mungu atakujalia, kila kitu itakuwa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.